Tanzania wametakiwa kuwa mabalozi katika matumizi ya ulaji wa vyakula vyenye virutubisho kwa ajili ya kupambana na matatizo ya upungufu wa madini na vitamini. Tupate taarifa zaidi.
Akitoa elimu kwa wajasiriamali katika kongamano la uzalishaji wa nafaka mkoani Morogoro juu ya umuhimu wa matumizi ya vyakula ambavyo vimeongezwa virutubisho, meneja mradi wa uzalishaji wa vyakula kutoka shirika la Ellen Kila International Gwao Omar amesema wananchi wanatakiwa kula vyakula vyenye virutubisho ili kuondokana na magonjwa ambayo yanaweza kujitokeza na kugharimu maisha ya Watanzania, huku akieleza kuwa wazalishaji wa nafaka ni muhimu sana kupatiwa elimu ya afya ili waweze kuongeza virutubisho katika vyakula wanavyozalisha.
Na kundi hili la wazalishaji wadogo linazalisha, ndio sema kwamba ndio kundi ambalo linazalisha kwa wingi sana unga ambao unaliwa na wananchi. Kwa hiyo ni kundi ambalo ni muhimu kama likipata elimu sahihi ya masuala ya afya na tukaboresha chakula chao kwa kuongeza virutubishi, tutafikia watu wengi kwa wakati mmoja, na kwa namna hiyo tutakuwa tumeondokana na tatizo la upungufu wa virutubisho.
Mimi ndiye mwanzilishi wa kongano hizi, ziko 8. Mojawapo ni hii kongano ya wasindikaji wa vyakula. Ziko kongano za wafugaji wa samaki, wafugaji wa kuku, wakulima wa mboga mboga, wale wanaofanya shughuli za useremala na kadhalika. Kitu ambacho kilinisukuma ni kuona namna gani tunaweza tukakuza uchumi wa watu wa kawaida, watu wenye hali ya chini, wajasiriamali wadogo.
Aidha, washiriki wa kongamano hilo la usagishaji wa nafaka mkoani Morogoro wameshauri wananchi kuzingatia ununuzi wa vyakula vyenye lebo inayoonyesha kuwa chakula hicho kimeongezwa virutubisho.
Tunawashauri wananchi wanapoenda kununua bidhaa ya unga waangalie logo yenye virutubishi. Wataona nembo ni nyingi, lakini kikubwa wazingatie ile logo ya virutubishi ambayo imekaa kama kimtu fulani, imeandikwa kabisa virutubishi.
Kikubwa tunachokihitaji ni nguvu, tuimarishe nguvu kwa pamoja. Wasagishaji tukishirikiana wote, wanachama watakuwa ni wengi na tunaweza tukaboresha vile vile biashara yetu.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel.